Amina.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Cha Hekima ya Sulemani. Hekima ya Sulemani 4 aya ya 7 hadi ya 15. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake, atastarehe, kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi alipoikaa katikati ya wakosaji akachukuliwa, naye akahamasishwa, ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri wa utukufu hufumba yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa kupotosha yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa kupotosha akili zilizo nyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka 100. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katika ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu hao huona, lakini huwafahamu, wala hawatii mioyoni mwa neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Yohane sura ya 6 aya ya 37 hadi 40.
Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni nyote, tulie, tusikie neno la Mungu kwa kadiri alivyoishi mzee wetu, ndugu yetu, baba yetu, rafiki yetu Edwin Kilasi. Tumeishi naye kwa miaka, tunamjua fika, lakini leo amepata jina jingine la marehemu. Marehemu tunamuona ana kwa ana, hatuwezi kumuona tena mpaka kila mmoja anapofuata njia alizopita na kwenda kwa Baba. Ndugu zangu, katika somo la kwanza linamweleza Kilasi kwamba katika uzee wake yeye tunamwita mzee aliyekuwa na maisha kamilifu, aliyekuwa na maisha kamilifu. Katika kuishi kwake alionyesha uthabiti wake wa kumfuata Mwenyezi Mungu, hata kama aliishi katika jamii, lakini yeye alikuwa wa peke yake, alikuwa wa peke yake katika jamii. Na hivi katika uzee wake, na kwa kuwa alikuwa ni mtu mwadilifu, mtu wa kumpenda Mungu na kumsikiliza yeye, alikuwa mtiifu kwa jina la Mungu. Kwa hivi Mungu alikuwa anamuona katika jamii anavyoishi. Jamii wakati mwingine ilikuwa korofi, walikuwa wanamsumbua. Mungu akaona huyu asiendelee sasa kuishi kwa sababu uzee wake hata kama haujafikia, lakini arudi aje kwa Baba. Akisha kuja kwa Baba anatulia, anaachana na maovu, maovu anawaachia wao. Ndugu zangu, huyu ni mwenye hekima aliyetamka hivi kwamba Mungu wakati mwingine anamchukua mwanadamu katika jamii kwa sababu ameona aliyoyafanya ni mazuri, asiendelee kuishi na Watu ambao hawashituki na mazuri, ila wao wamepambwa na maovu. Sema huyu aondoke asije akabadilika. Kumbe hilo hilo na Kilasi aliliona, akawa anajikabidhi kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Na kujikabidhi kwake alisema, mimi nikiwa upande wa Kristo, ni nani atakayenitenga? Hata kama watanivuruga vuruga, kunisonga songa, lakini mimi nabaki nimeungana na Kristo. Ni nani atakayenitenga na Kristo na upendo wake huu? Hakutakuwa hata angefanya nini. Ndio huo ulikuwa msimamo wa Kilasi. Sema mimi ninayemwamini ni Yesu. Ni Yesu. Hata kama napata matatizo makubwa sana, nikipiga magoti nimwambie, "Hey Yesu, unataka kuniacha? Unataka niangamize? Hili na hili na hili mimi sitaki." Nikaingia katika mfumo wa maisha yangu. Kweli ilikuwa linatoka. Na Kilasi alikuwa muwazi, kwa wote ofisini pale, kama amepata magumu fulani anakuja kutuambia, na anasema mimi wa kumkimbilia ni Kristo.
Shukuru kwa karama ulizomjalia mpendwa wetu hayati Edwin Alois Kilasi, hata pasipo kuogopa macho na maneno ya watu, alikukiri na kukuhubiri. Tunakuomba ututie nguvu, akili na maarifa, nasi tuweze kuvitumia vipawa vyetu kuleta utukufu wako. E Bwana. E Mungu, wewe ujuaye yote, hata tuyafanyayo kwa siri, ulimjua vema mpendwa wetu Edwin Kilasi hata alipojikwaa na kuanguka dhambini. Tunakuomba umsamehe makosa yake yote aliyotenda pamoja na adhabu zake, na umpokee kwenye nuru ya uso wako, akusifu pamoja na watakatifu wako. E Bwana. E Mungu, tunakuomba damu takatifu ya mwanao iliyomwagika msalabani kwa ajili ya wakosefu isipotee bure, na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria uwape pumziko la milele marehemu wote, uwakaribishe kwako mbinguni, wakusifu milele na wawe waombezi wetu. E Bwana. E Mungu, tunakuomba uwabariki ndugu jamaa na marafiki wote waliojumuika nasi kwa upendo mkubwa siku hii ya leo tunapohitimisha safari ya mwisho ya mpendwa wetu Edwin Kilasi. Uwajalie afya njema na uwarejeshe makwao salama. E Bwana.
Baba wa mbinguni, wewe muweza yote, unayajua yote juu ya mtumishi wako huyu Edwin Kilasi. Amekuja kwako. Ombi letu, tunaomba sana yale yote aliyoyafanya hapa duniani yaliyo mema, umfungulie milango ya mbingu afurahie jasho lake. Ikiwa alikosea, tunaomba umsamehe, umtakase, ili uvue maovu yote, yabaki yale mema yanayokupendeza wewe. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ya kazi uyabariki japo ni duni, uyapake. Sadaka yetu
Mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani.
E Bwana, upokee dhabihu zetu tunazokutolea kutoka mashambani. E Bwana, pokea.
Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana upokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake mwenyewe, alitwaa mkate, akaumega, akaubariki na akawapa wafuasi wake, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunautolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, ulikamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu msimamizi wa jimbo hili John Ndimbo na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Edwin Kilasi uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalie ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia na ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie na sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Umjalie raha ya milele huyu tunayemwombea leo, Edwin Kilasi, ili apumzike kwako. Tuombe. E Bwana, pokea kwa wema sala na sadaka zetu tulizokutolea kwa ajili ya mtumishi wako Edwin Kilasi anayelala hapa. Wapo madoa ya dhambi yaligandamana mwilini mwake, tunaomba uyatakase na uyafute yote. Tunakuomba aingie katika ufalme wako huko mbinguni, akawe mwombezi wetu. Uyaondolee yote, asibakiwe na kitu chochote, bali heri na rehema ya uzima wake iwe pamoja naye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Asanteni sana. Mungu awajalie neema.
Kwa niaba ya familia ya Edwin Kilasi, Napenda kusimama mbele yenu hapa na kutoa shukrani za dhati kabisa, shukrani za dhati, kwa sababu huu ndio umoja unaotakiwa. Leo ni siku ya kuhitimisha msiba huu wa ndugu yetu Edwin Kilasi. Tumehitimisha, labda watu wengine wanaweza wakafikiri kwa haraka, lakini siku hizi kwamba tunakufa mara kwa mara, tunaogopa kukusanya misiba mingi bila sababu. Msiba wa mwenzetu uwe umeisha, iendelee kusubiri misiba ya kwetu sisi tunayemfuata. Nadhani hapo nimeeleweka. Namshukuru Baba Padre ambaye ametuendeshea ibada hii ya misa, naye naona alikuwa rafiki yake sana. Naitwa Agnes Edwin Kilasi. Milele amina. Basi anayefuata baada ya Ardo Laurent. Milele. Anayefuata baada ya Laurent aje mwenyeji. Milele amina. Anayefuata baada ya Angela ajitambulishe mwenyewe. Milele amina. Anayefuata baada ya Mage ajitambulishe mwenyewe. Anayefuata baada ya Jose ajitambulishe mwenyewe. Anayefuata baada ya huyu Vero ajitambulishe mwenyewe. Anayefuata baada ya huyu Joakim ajitambulishe mwenyewe. Anayefuata baada ya huyo ajitambulishe mwenyewe. Ndio wa mwisho. Asante. Kwa hiyo jamani, tumeona familia ya ndugu yetu Edwin Kilasi. Kwa hiyo Edwin Kilasi alikuwa na ndugu zake. Edwin Kilasi ana ndugu zake, wako binamu zake, wako wajomba. Pengine mimi sioni vizuri, naomba kwanza wajomba waje. Hawajaja leo, hawajaja wajomba. Yuko babu yetu hapa, baba yetu sisi, au wenzetu ni babu yao, hajaja naye. Ehe. Huyu ni babake mdogo wa Edwin. Asante sana. Yuko mdogo wake. Milele amina. Basi huyu ni mdogo wake wa kiume, yuko na dadake wa kike. Hayupo? Amefika, aje huyo mtoto kwa niaba ya mamake. Anataka kukimbia. Uje bwana. Anataka kukimbia.
Jumuika na familia hii kwa tendo hili tukufu takatifu la kumkumbuka tena marehemu wetu Edwin Kilasi ili apumzike katika mikono ya Mungu. Ni kweli kila mmoja anakumbuka kifo chake kitakapofika. Basi tumuombe kila mmoja apokee kifo chema. Edwin Kilasi hata kama ameugua kipindi kirefu, lakini nadhani kifo chake kimekuwa kizuri sana. Amekufa ni kama anajijua, leo siku yangu ni ya mwisho kuishi hapa duniani.
Si wengi wanalijua hili, na wengi siku ya mwisho huwa wanahangaika kama vile ameliona linyoka fulani hivi au amemuona simba, anahangaika kutaka kujinusuru. Lakini Edwin haikuwa hivyo, haikuwa hivyo, kwa sababu muda wote aliweka matumaini yake mwenyewe kwa mikononi mwake Mungu. Sasa hizo ni baraka za pekee. Tunaposali ile sala, sala ya kifo chema, ndio maana yake hiyo, siku ya mwisho iwe nzuri. Lakini maana yake nini tena? Maana yake uwe umejiandaa vya kutosha, kusudi unapokufa usihangaike, sababu upo tayari mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Unakufa kwa urahisi sana. Na mimi natamani hiyo, nisife na hangaika. Hapana. Ndugu zangu, Mungu ni mwema daima. Hapa tuliofika kumsindikiza au kuhitimisha kifo cha mwenzetu, Mungu anatuona. Tumekuwa na nia nzuri na nia njema, na tunazidi kumwombea zaidi. Kwa hivyo yeye pia tunamwomba atuombee. Tumsifu Yesu Kristo.